Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, lakini pia nimeandaa grupu la WhatsApp la pamoja, angalia link kwenye description, then utaweza kujoin na kukutana na wadau mbalimbali, then unaweza kubadilishana mawazo. Lakini pia leo nataka nikuonyeshe broker bora mia kwa mwaka huu, na huyo broker ni Just Market. Sasa cha kufanya, angalia link kwenye description, nenda kaweze kujoin, na pia promo code, partner code utaweka hizo hapo. Join kupitia link yangu uweze kupata usaidizi. Sasa leo nimekuletea kipindi ambacho kinahusu hii strategy ambayo tunaita crossover, moving average crossover. Sasa hii moving average ambayo tunaizungumzia leo ni simple moving average indicator. Maana tunaweza tukatrade forex kwa kutumia simple moving average indicator, na nitakuonyesha setting zake na strategy zake. Sasa hii simple moving average indicator ni aina ya moving average indicator. Kama unavyojua moving average indicator ina aina kama nne hivi. Kuna simple moving average, kuna exponential moving average indicator, alafu pia kuna linear weight moving average indicator pamoja na smooth weight linear smooth weight moving average indicator. Sasa leo tutaangalia jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia simple moving average indicator. Kwa hiyo tutatumia strategy ya crossover, yani endapo moving average moja ikicross zidi nyingine, na kwenye chart tuna insert mbili hizi moving average simple moving indicator, moja ikatisha zidi nyingine, tutabuy au tutasell. Sasa tuangalie setting ambazo tutazitumia, au unaweza kusema strategy ambayo tutaitumia. Ya kwanza ni 50 day ikicross 200 day simple moving indicator strategy. Pia strategy ya pili ni 220 period ikicross 50 period simple moving average indicator. Alafu pia 10 period ikicross zidi ya 20 period simple moving average indicator. Kwa hiyo hapa tutapata strategy endapo kama indicator moja ikicross zidi indicator nyingine, na hii simple moving average indicator ni kama kamstari hivi ambao kanapita kwenye chart. Kwa hiyo tuna insert mistari miwili na kuwepo katika pair. Kwa hiyo mstari mmoja ukikatisha zidi ya mstari mwingine, kwa hiyo tutakuwa tumpata signal ya kuweza kubuy au ya kuweza kusell. Kwa hiyo tunaweza tukaweza tukatrade forex kwa kutumia hii strategy ya crossover. Tunapozungumzia crossover ni kama unavyoona kwenye hapo kwenye hii diagram hapo kwenye screen yako, umeona hii crossover ya kwanza. Huu mstari wa kijani umeenda umeukata mstari mwekundu. Pia ukiangalia hapo juu kuna hiyo crossover. Hizi indicators zinakatisha, moja inaenda inakatisha zidi nyingine. Kwa hiyo hapa juu tungekuwa na signal ya kuweza kusell, na hapa chini tungekuwa na signal ya kuweza kubuy. Kwa hiyo tunaweza tukatrade forex kwa kutumia simple moving average indicator crossover, lakini lazima tuwe tuna pia mbili, na zile ambazo nime setting ambazo nimekuwekea pale ndizo ambazo zimefanyiwa backtest, zimefanyiwa practice, kwa hiyo ziko vizuri. Sasa tuanze na hii ya kwanza ambayo ni 50 day simple moving indicator ikicross zidi ya 200 day simple moving indicator. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza tunakiita golden cross, yani kama hii 50 day simple moving indicator ikicross above 200 day simple moving indicator, yani kama ikija kukatisha kwa juu kutakuwa na signal ya kuweza kubuy, na hii tunaita ni golden cross. Alafu pia endapo 50 day simple moving indicator ikienda kukatisha kwa chini zidi, ikienda kukatisha kwa chini, tutakuwa tuna hii signal ambayo tunaita ni death cross. Kwa hiyo hii itakuwa ni signal ya kuweza kusell. Kwa hiyo hapa ikikatisha kuelekea juu ni kubuy, ikikatisha kuelekea chini ni kuweza kusell. Kwa hiyo hapa ni line moja inakatisha zidi ya line nyingine. Pia kwenye chati inaonekana hivi, ukiangalia hii chati hapa juu kuna hii crossover ambayo imezungushiwa doti ya blue hapo, ni hiyo, kuna death cross hapa. Ina maana 50 day moving average indicator imeenda ku cross zaidi ya 200 day moving average indicator, imekatisha kwa Kwa kuelekea chini, imekatisha kwa kuelekea chini kwa sababu hii 200 day simple moving indicator ipo kwa chini, kwa hiyo kuna signal kwa kusell. Pia tukiangalia hapa hii kuna hii golden cross, inamaanisha hii 50 day moving indicator imeenda imeikata kwa juu 200 day moving average indicator. Kwa hiyo ikikatisha kwa juu hapa kunakuwa kuna signal ya kuweza kubuy. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kutumia hii 50 day to 200 day simple moving average indicator strategy crossover. Kwa hiyo pia tuangalie strategy ya pili. Hii strategy ya pili, endapo 20 period simple moving indicator ikienda ku cross 50 period simple moving indicator, hapo kutakuwa kuna signal kuweza kubuy au kusell kama unavyoona hapa kwenye chart. Tukianzia hapa chini kabisa tunaona 20 simple moving indicator ime cross above, imeenda imekatisha kuelekea juu. Kwa hapa pamekuwa pana signal ya kuweza kubuy. Lakini pia tukija kuangalia hapo kwa juu 20 simple moving average indicator imeenda imekatisha kwa kuelekea chini. Kwa hapa pamekuwa na signal ya kuweza kusell. Ukiangalia hapo soko lilisell. Lakini pia doti ya tatu inaonyesha kuwa 20 simple moving average indicator ime cross kwa kuelekea chini dhidi ya 50 simple moving indicator, kwa kulikuwa na signal of sell. Alafu ya mwisho tuiangalie ni hii strategy hii ya 10 period simple moving indicator ikienda ku cross dhidi ya 20 period simple moving indicator. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye hiyo cycle ya kwanza hapo unaona hii mstari mwekundu ambao ni 10 period ime cross hapo kuelekea chini, kwa hiyo kumekuwa na signal ya kuweza kusell. Kwa hiyo angalia hii signal hii cycle ya pili, hii 10 period imeenda kukatisha dhidi ya hii 20 period kuelekea juu, kwa hiyo ni signal kubuy. Ya tatu pia ni hivyo hivyo, kulikuwa na signal kusell. Ya nne ni hivyo. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia hii crossover strategy. Thank you.